Sasa Petit, unalala ndugu yangu, una raha gani na timu iko Afrika Kusini?
Mimi nalala kwa sababu ninayo furaha ya juu, timu yangu inafanya kitu kizuri. Nimevimbiwa ushindi.
Yaani umevimbiwa ushindi.
Simba inanipa kuvimbiwa. Simba inanipa kitu, tunasema kitu gani? Mashibe ya juu.
Sasa mashibe ya juu, ehe.
Ukiwa tofauti na Simba ndio unakuta mtu anakuwa hata afya yake haiko sawa, ila Petit unaona nimelala. Kila nikifikiria jinsi ambayo Simba inafanya mwenye mataifa ya juu, nakamata usingizi.
Ni MC Petit huyo, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, akiwa anasema kwamba anapata raha. Tumemkuta hapa akiwa amelala na huku ana suti zake mwenyewe, lakini pia ana moka moja matata sana. Ehe, kama unavyomuona MC Petit, kwa sababu siku zote ambazo tunakutana naye huwa anakuwa ana vitu vyake fulani hivi. Hii ni furaha ambayo anasema timu yake ya Simba Sports Club ambayo inampa. Tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club wako Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Orlando Pirates, mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Endapo Simba Sports Club watachanga karata zao vizuri, basi watatinga hatua nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Nataka nisikilize matumaini ya MC Petit yakoje kuelekea mchezo huo. Je, Simba Sports Club watatinga nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika? Ingawa sisi Mpenja TV tunakwambia Simba Sports Club kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika inawezekana kabisa kabisa. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Bwana we, kwa burudani hizo nakuona hapa una suti, una moka. Huachi mambo yako.
Mama, umekuwa siku kizuri.
Ehe.
Hii kitu nimenunua leo ndo nimekamata. Unaona?
Mpya hizi.
Nimenunua suti mpya. Nimenunua kiatu mpya. Hii mtu alivaa, kwanza unaonana nayo. Hii mtu alivaa ni Mobutu Sese Seko.
Ndio alivaa hizi.
Mtu alivaa hii suti, bei yake ni bei sawa na kiwanja.
Shilingi ngapi hizo suti?
Hii suti ni bei sawa na kiwanja, tena sio kivule au mwanalumango. Hii suti bei sawa na kiwanja, ununua kiwanja posta, bei wa hii suti. Petit ndo navaa.
Petit, mbona unatujaza sana?
Ndo nakwambia mama, hii una kiwanja posta. Waheshimiwa wana manyumbani yao, wewe unakamata kiwanja. Hii suti ndo ambayo nimenunua juu ya nini? Nimenunua kwa ajili ya kuvala siku ya Jumapili baada ya Simba kwenda nusu finali.
Una uhakika kabisa?
Sio tu na uhakika, iko wazi. Mwana Simba, mtu yote akikwambia Simba juu ya kuvuka, mwambie hivi, iko wazi.
Iko wazi. MC Petit anasema hivyo kwamba mwana Simba ukiulizwa bwana, je, Simba Sports Club wanatinga nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika?
Iko wazi.
Jibu lako ni kwamba iko wazi. Yeye MC Petit ndivyo ambavyo anavyosema. MC Petit, umetuambia bwana umenunua hiyo suti kwa bei ya kiwanja. Sasa mbona utuambie shilingi ngapi?
Nimekamata hela
Umeangusha sasa hapo. Okota kabisa suti yako. Twende sawa, kiatu chako na suti yako twende sawa.
suti sehemu ambayo nimenunua ni sehemu ambayo marais, mapresident ndio wanaweka oda wao. Suti Petit mimi navala. Mtu ya kawaida yote akitaka kununua suti sehemu nimenunua, apate barua kwangu.
Yaani ndio muandike barua kwamba huyu bwana apewe suti au asipewe, unazingatia nini?
Barua. Wale wao wanajua, wanaamini mimi, watu wanauza hii suti. Je, huyu mtu aujumu uchumi? Huyu mtu kweli anao hela? Lazima upate barua kwangu, mimi ndo submit. Uzomona? Wakupe we. Tofauti na hapo hakuna mtu anaweza nunua. Nimenunua kuvala siku ya Jumapili kwa sababu iko wazi.
Sasa utavaa Jumapili wakati Simba wanakwenda kucheza au baada ya mchezo kumalizika?
Hii mechi navara kabla hata ya mchezo, kwa sababu siku hiyo kama ambavyo nimesema iko wazi. Simba kwenda semi final CAF Confederation iko wazi. Mapema sana navala hii suti. Hii suti navala mapema sana. Kiatu yangu navala mapema. Suti nimenunua hii hela mengi sana. Hii suti unaona nayo.
Ambayo haitajiki yani.
Elewa tu hela mengi.
Mimi nataka nijue Petit, nini kinachokupa wewe ujasiri mpaka unasema kwamba Simba Sports Club mara hii wanatinga nusu fainali, ingawa sala nyingi na maombi ya Watanzania wengi na wapenda michezo ziko juu ya Simba Sports Club.
Hata hizo mambo watu wanafanya ni kujazia tu.
Mungu alishatoa baraka wake juu ya ushindi huu. Mungu alishatupa ushindi. Mtu kama anaomba ni kujazilizia tu. Unaona? Ni kujazilizia tu maombi, lakini tayari Mungu ashatupatia sie ushindi. Tunao timu kizuri. Wale watu washaanza kuhangaika. Kitu nakwambia, kwa sababu gani sisi tunashinda? President ya SCA Cyril Ramaphosa. SCA ni nchi ambao uchumi wake iko juu mwenye Afrika. Unaona? Mshauri wake masuala ya uchumi mtu gani? Tajana naye. Mshauri wake Mo Dewji. Mo Dewji ni mtu gani? President ya wapi? Ya Simba.
Tunaongezea heshima.
Ya respect. President ya respect. Na kitu naongea, sema natoa siri. Wachezaji ya Simba leo wanakula chakula Ikulu.
Bwana bwana.
Wachezaji ya Simba leo, hii ni siri, wanakula chakula pamoja na President Cyril Ramaphosa.
Wewe umejuaje hizo taarifa, umezipata wapi?
Ni mtu ya ndani. Mama, Petit vile unaona unafikiri mtu ya kawaida na kamatana nayo vitu ya ndani. Leo South Africa pale tunakula huku tunafanya kitu gani? Wachezaji pale wanacheza amapiano tu. Asetrape. Asetrape ke penata okas. Ajibi jibi jibi yo. Ajibi jibi jibi yeah. Akijichanganya kidogo kwaito.
Ndio wachezaji wa Simba leo hiyo.
Unaona kule ndo kuna msemo watu wanasema hivi, ukitaka kutembea na shemeji yako ambaye hajatulia, kaishi kwa kaka.
Inakuwaje hiyo?
Ukitaka kutembea na shemeji wako ambaye hajatulia, kaishi kwa kaka.
Bwana. Kwa wale wenzetu bwana Petit mnamsikia, lakini mimi sina uzoefu sana kwenye hivyo. Sasa hayo maneno yake, na hizi zote ni kutokana na raha ambayo anaipata katika klabu yake ya Simba Sports.
Ukitaka kutembea na shemeji wako ambaye hajatulia, kaishi kwa kaka. Kaka hata akiondoka mkabaki mule ndani inakuwa rahisi. Hawezi hisi kitu yoyote. Tunaenda tunavukia robo finali manyumbani yao. Wale Orlando Pirates, sisi kwetu ni kama shemeji ambao hawajatulia, tunawafuata mule ndani. Shemeji, unapenda nini? Napenda kwaito. Kesho ni hapa tu. Unaona? Kesho tunacheza.
Kwa hiyo mnapiga mikwaito tu.
Ni kwaito. Nataka amapiano.
Mnaanza
Sitrapeke penatokas. Tunaweka. Nataka nini? Tunataka bolingo. Tuzobeta fimbo. Unaona? Hata singeli tunacheza.
Singeli.
Kitu yote tunapata.
Sasa mbona singeli umeipa kidogo bwana? Hebu kwenye singeli hapo kidogo.
Ile sila kitu unachezaje ile? Kwa sababu lazima mwili wako kwa namna
Yaani uchangamke mwili huo ume
mwili umefungwa generator. Ile bara. Singeli. Singeli balaa sana. Bara sana.
Tukiacha hapo, natamani kuona kikosi cha namna gani ambacho ndo kinatinga pale, unasema yes, kwa kikosi hiki nilichokiona basi nitatizama boli nikiwa nimetinga suti yangu, moka yangu matata, huku nikishushia na maji baridi.
Suti yangu ya juu. Nitaje kikosi?
Unachotamani ukiona unasema yes, kikiingia uwanjani pale unasema ehe, hii suti hapa bila shaka upepo utakuwa unapita, moka itakuwa haibani, lakini pia maji baridi yatakuwa yanashuka vizuri.
Kwanza kikosi ya Simba siku hiyo yoyote atakayecheza kwetu ni baraka. Golini Aishi Salum Manula. Zomona. Yule ni golikipa ya juu na nakwambia pale Simba kuna ofa ya Arsenal.
Kwa Manula
Juu ya Manula. Arsenal wameleta ofa mezani.
bwana. Ehe, unaendelea?
Pembeni Kapombe Mukali.
Show me the way.
Show me the way. Show me the way I can go.
Naenda kuwaonyesha watu mambo namna gani ambavyo anakuwa.
Anaweka kule mbavu ya kulia, anakumbusha mtu mmoja Kongo kwa aitwa Javier Bossa la Bukungu. Ndio Shomari Kapombe kule amapiga azoma ta azokita anapana kushuka yule mtu. Shomari Kapombe anamaliza mechi na wa South, anapelekwa moja kwa moja hospitali Muhimbili akapimwe, anatumia nguvu ya kuongeza
Kwa maana ya kuongeza nini? Ile kasi ya uwanjani, ile performance yake.
nguvu. Mchezaji achoki, unamkuta juu, muda unamkuta yuko chini. Kushoto Zimbwe, mchezaji asiyependa makuu, tafutana nayo yote, huwezi kuta namba 3 kama Zimbwe.
Pale ine master nanga mutu libanga ya Zamoko Enoki Inonga Baka Varane, pamoja na kwamba kiwango yake iko chini, lakini yeye ndo atasema pale namba 4 kiko chini.
Kiwango chake kiko chini? Kwa nini?
Inonga bado asa mpira bado vile watu tunajuana.
Kivipi yani? Wewe Inonga watu wanasema wewe hakuna.
Mama Jeni katafutane na maklipe ya Inonga kabla hajakuya Simba, ndio utaelewa kitu gani naongea. Inonga bado
Hajafungua mafaili yake.
pale, bado
Sasa ili afungue mafaili yake anatakiwa iweje?
Inonga bado ni kupambana, tumuombe na aweze kuzoea mazingira.
Kwa bado hajazoea mazingira Tanzania.
Kiwa ile jina Varane yenyewe Inonga sio kwamba yeye ndo alijipa. Varane mwenyewe alipigia hii simu. Vie Inoki nani?
Tumia hilo jina.
Nakopesa yo kombo nanga. Alimupa jina yake ndo anatumia ile Varane. Sio yeye alijiita kama watu wengine, mtu anajiita nani? Alipewa na Varane yule pale. Washabiki wa Maniu wa Ulaya wanaenda oti juzi baada wa mechi wanafungwa na Liver, walifanya maandamano,
Ya nini?
wanamtaka Inonga aje pale, aende Maniu.
Akazime mziki pale.
Wanataka aende pale. Tano
Jamani hizi vipi jamani? Jamani.
vitu kweli watu hawatafuti.
Petit anatufunga kamba au hii jamani kweli?
Huwezi danganya chombo ya habari. Huwezi danganya chombo ya habari. Hamna kitu. Miko zake onge ukweli. Tano anamaliza mwanaita nani? Joash Onyango, Ochieng, mtu ya Kenya.
Anaenda kumaliza shughuli.
Anamaliza pale shughuli. Sita mnajua pale kama kawaida Jonas Gerald Mkude. Mkude mimi nimejuana naye kipindi ambao Simba palikuwa na Mutesa Mafisango. Mafisango
Umefahamiana naye. Na ilikuwaje?
Mafisango alikuwa ndugu yangu, alikuwa Mafisango master na itre mpya rapa wa bendi ya FM Academy. Tulikuwa tuna mazoezini kuangalia Mafisango. Mafisango ndo alisema huyu mtoto amuona mbali. Nimecheza hapa Tanzania hata Kongo. Huyu mtu ndo anaweza kucheza namba 6 kama wewe unacheza. Mpaka leo tunaongea miaka 10. Unaona yule pale. Ile ni baraka aliachiwa. Mikoba aliachiwa na Mafisango. Usomona?
Tunaendelea na kikosi chako.
Sasa huko mbele watamalizia wenyewe. Nisionekane Petit nao tamaa, mbele wamalizie wenyewe mpaka 11 wamalizie wenyewe. Ila mechi wa kesho kutwa tamaa ya mwana Simba yoyote ile sio tena humu ndani.
MC Petit anakuambia kwamba kivyovyote Simba Sports Club itatinga nusu fainali. Tayari ameshaanza kuvaa suti yake. Ili koti, kaanza na koti hapa.
Hii ni suti kama ambayo nimesema mtu ya Simba vile unasikia. Kitu yoyote unaweza fanya iliyo ndani ya uwezo wa kufanya. Mimi nimenunua suti kwa ajili ya nusu fainali. Kama we unaweza kunywa pombe, andaa pombe wa kutosha. Kama we ni mtu ya starehe, andaa starehe wa kutosha. Kama ni mtu ya ibada kushukuru, andaa ibada wako kizuri. Kama we ni mtu ya kitu yoyote ile, andaa, kwa sababu sisi tunakwenda nusu. Mafanikio ya Simba mama sahi sio ndani. Mimi nakwambia Simba hata akichukua ubingwa ya ligi ya ndani atofurahi.
Na hapo hapo tuje hapo hapo kwenye ubingwa kwanza. Wewe unahisi ubingwa mtautetea wa ligi kuu ya NBC?
Sio kitu ambacho mimi nawaza. Mama, nawaza mbele ambao niko South Africa.
Wewe unawaza wapi? Lakini na hapa pesa lazima mfanye vizuri.
Sawa. Ukiwa unafanya kitu sana sana, baadaye unakuwa unaichoka, unaona kawaida.
Una kinahi.
Kinai. Tumechukua ubingwa mara wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Usikinai wewe mtu gani?
Ubingwa mtu ana kinahi ubingwa.
Mara wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, usikinai wewe mtu gani?
Kwa hiyo unataka kusemaje Petit? Au kwa sababu mmepitwa na nili alama 10?
Hata sio hiyo. Amuna mwana Simba yote ataumia Simba akikosa ubingwa hii. Ila mwana Simba ataumia au angeumia kuona timu yake imeingia kwenye mashindano wa mataifa, imetoka hatua za mwanzo, imepigwa nje ndani kama watu wengine. Hiyo ndio ingekuwa kilio yetu. Hata mimi ningeweza hata kujiua, kutoa uhai yangu. Ila kukosa ubingwa ya ndani, hamuna mwana Simba naongea. Tafuta mwana Simba yeyote ambaye ataumizwa na hii kitu. Mara wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, usikinai wa mtu gani? Tumekinai. Tumekinai. Sisi tunaanza mbele. Ila mtu ambaye sasa maskini mshakala mwenye mavijijini, mtu atoe ampika wali, sio watoto watawa mapema, hata manyumbani watarudi mapema, siku atakala sikio kama ni kusoma watakuwa wanasoma. Kwa sababu gani? Bano wali kitu hawajazoea. Hata majirani wakisikia harufu banakuya pale.
Wanakuja nyumbani kwa sababu kimepikwa kitu ambacho hawajakizoea.
Simba tukikosa ubingwa hii hamna mtu ataumia. Tukichukua ubingwa toka kwenye hali wa kawaida. Furaha ya ubingwa sisi tayari tushaikinai. Tukikosa hamna mtu ataumia. Tukichukua ubingwa hamna mtu ambaye atafanya, tutakuwa kwenye hali wa kawaida.
Sawa Petit, nataka nisikie kutoka kwako, nini ambacho unatamani kukiona katika klabu yako ya Simba wakifanye siku ya Jumapili wanapokwenda kucheza na Orlando Pirates ili waweze kutinga hatua ya nusu fainali.
Ni kufuata maelekezo wa mwalimu. Kufuata maelekezo wa mwalimu. Hiyo tu. Mchezaji mzuri sio kupiga chenga. Mchezaji mzuri sio kujua ball control. Mchezaji kizuri ni yule mchezaji ambaye anatimiza majukumu yake, anafuata maelekezo wa mwalimu. Huyo ndo mchezaji kizuri. Leo kuna wachezaji mnaweza msione mwenye machoni yenu kwamba huyu mchezaji kizuri kwa sababu apigi chenga, kwa sababu afanye kitu gani, ila kila mwalimu akikuya anacheza. Kumbuka kipindi ile Maniu palikuwa na mtu anaitwa Kalike. Watu hawajui, lakini alikuwa ndo mchezaji ya conductor. Ona Muzamiru. Mwalimu yote anakuya anacheza naye. Kwa sababu gani? Mchezaji anafuata maelekezo ya mwalimu. Kwa wachezaji ya Simba ba Mastanangaya, mchezaji kizuri ni yule anafuata maelekezo ya mwalimu. Huyo ndio mchezaji kizuri. Wakifuata hiyo tunashinda. Iko wazi kwenda Simba kukamatana nayo kitu gani? Nusu iko wazi. Jumatatu jana kwenda kupokeana nao airport pale. Suti yangu nishaandaa. Sio hii suti sio wa ndoa.
Hiyo hiyo tena.
Hii ni suti kwa ajili wa Simba. Hii suti utakuta amevala Kenyatta, utakuta amevala rais wangu Felix Tshisekedi, amevala Cyril Ramaphosa, Petit Navala. Kwa ajili ya kitu gani? Simba.
Kwa wewe unavyoangalia unaona kama vile Orlando wanakwenda kufa kwao kwa goli ngapi, ikiwa huko nyumbani mnapiga kimoja kama kawaida yenu, na kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu iliendelea. Huko nahisi kwamba kama goli ngapi hivi?
Kwanza wao wenyewe sasa hii wako mwenye hali mbaya.
Kivipi?
Wametafuta waganga Kongo, Tanzania, najuana nayo.
Wewe umejuaje Kongo? Umepigiwa simu
Watu wanasema tumeona huko watu wazee wa Kwaito. Bazoko hawa. Unaona? Wanafanya ulozi, wanahangaika. Fikiria mama, ile mechi inaisha wanalia.
Jumapili hiyo.
Ile timu tunaifanya kizuri. Yaani wale ni wepesi kuliko hata Gendarmerie.
Orlando.
Kuliko hata Gendarmerie. Mama, hamuna timu ambayo haiogopi Simba. Hata Sevilla alikuwa hapa kucheza na Simba, ona kitu ilimtokea. Kocha wa Sevilla alikuwa anaongea asa timu gani ambayo taja matimu 5 duniani unaogopa. Aliweka na Simba. Aliweka Simba. Hajaitokea ile timu ikacheza na timu wowote wa Afrika. Ikapata ushindi nyembamba ile. Tena kwa sababu baada ya kubadili kikosi ndio wanafanya comeback.
Sasa hujaniambia kwako wewe unaiona kabisa ukiangalia Orlando akiwa nyumbani kwao unaona kwa goli ngapi hivi wanaenda kupoteana.
Mama wale tunawafunga. Tunawafunga.
Lakini hujui goli ngapi.
Sio hata draw. Wale tunawatoa kwa kuwafunga. Sio draw, tunawatoa kwa kuwafunga. Siwezi ongea goli ngapi, ila tunawafunga.
Haya, mimi nataka Petit umalizie hapo kwa lolote ambalo unatamani pia hata kushare na washabiki wenzako pia wa Simba Sports Club, na kwa wale ambao wanasema kwamba Simba Sports Club kule Afrika Kusini hawawezi kutoboa.
Nasema kitu moja, mtu ya Simba ukikutana na mtu ya timu ingine, maana kuna watu ambao ni mabingwa sana wa kubeza Simba Kuna watu ni mabingwa kuzomea matimu wenyeji. Akisema kule Simba vipi, mnaweza mkapita, mwambie iko wazi. Simba kupita kule iko wazi. South Africa iko wazi, kuwa na amani. Fikiria MC Petit kamata suti ya furaha. Fanya kitu yoyote ile kwa ajili ya kufurahi. Iko wazi.
MC Petit anamaliza kusema hivyo, mwana Simba popote ambapo utapita wewe, endapo Simba Sports Club wanakwenda kucheza na Orlando Pirates mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho Afrika, na hii Simba Sports Club wanakwenda kuchanga karata yao ya mwisho kwa ajili ya kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kivyo vyote vile Simba Sports Club wanahitaji sare. Na kama ulivyosikia hapo, matumaini ya MC Petit ambaye ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club anakwambia iko wazi Simba Sports Club kuwafunga Orlando Pirates ya Afrika Kusini wakiwa nyumbani kwao, ikiwa huku kwa Mkapa kama kawaida Simba Sports Club huwa anakwambia hatoki mtu, na tumeshuhudia kwa mechi kadhaa wakiwa wanapoteana.
Iko wazi.
Kwa msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally huwa anakwambia hawaamini macho yao, wamepagawa. Iko hivyo, na sisi Mpenja TV tunasema Simba Sports Club kutinga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho Afrika inawezekana kabisa, na MC Petit amekwambia iko wazi.
Iko wazi.
Sala na maombi mengi ya Watanzania na wapenda michezo ni juu ya Simba Sports Club ambao wako Afrika Kusini kutuwakilisha Watanzania, kuwakilisha wanamichezo wote. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na sheli ya Big Bone. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina fao, lakini pia mashine aina ya XCMG. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kwa jina moja la Mpenja TV.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.